Kosesha amani, mikataba jamaa, unashindwa kuwa huru. Mikataba jamaa, inakosesha amani.
Mume wangu, yani umekuwa mweusi.
Naam, mke wangu. Kweli? Yaani huko ni baridi. Ni baridi sio la nchi hii. Mimi ndio peke yangu nimerudi hapa mweupe. Wenzangu wote wanatisha. Nimekumisi sana.
Unishinde mimi. Ila mume wangu, nilienda kwenye kikao shule, wamesema kwamba karo ya shule itaongezeka baada ya muhula huu kupita.
Sasa mke wangu, jambo dogo kama hilo ni mpaka vikao? Kwa nini wasiwe na include kwenye ripoti za mwisho wa mwaka? Wanatusumbua tu.
Alafu kuna kitu ambacho nilisahau. Kuna yule nani kaka yako yule anatoka shamba alikuja.
Kaka Michael. Kaja na mpya gani tena?
Ndio. Alikuja alisema kwamba yeye ana matatizo, na kwa kuwa ana matatizo mimi nikamwambia kwamba wewe haupo. Kwa hiyo aje baada ya wiki 2, labda unaweza ukawa umesharudi.
Mke wangu, nilishakueleza mambo ya ndugu, sio mara moja. Sisi wenyewe tuna matatizo mengi sana yanatushinda. Tukiendekeza kusaidia ndugu tutaamka maskini. Kila siku anakuja ndugu huyu na shida hii, ndugu huyu na shida hii. Za kwetu wenyewe zinatushinda. Siwezi na sitaki. Yaani siwezi kabisa.
Mume wangu, kwa nini usiwasaidie kama unacho cha kuwasaidia, eh?
Mke wangu, unanikosea. Nimeshasema sitaki. Nikifa leo, ndugu hao hao unaosema ndugu niwasaidie. Nikifa leo, ndugu ndio wa kwanza kuja kuharibu hii familia. Watagombea hiki na kile, mtaacha umaskini. Sitaki mke wangu. Nikisema sitaki wewe unanielewa. Katika hili sitaki. Ndugu ni wewe na watoto zangu. Wanaokuja wote wajitegemee kama mimi najitegemea. Hatujai kwenda kugonga kwao. Inatosha, sitaki.
Baba, nakimbia mara moja mjini.
Wapi? Nacho nini?
Hiki ni kitambulisho cha dada.
Sasa kwa nini unatumia kitambulisho cha dada yako?
Kuna mtu anaenda kufanyia surprise baba.
Surprise na kitambulisho cha dada yako?
Baba nakirudisha.
Ikitokea tatizo sasa unakuwaje mwanangu?
Baba nakirudisha.
Mbona unakuwa na tabia hiyo?
Safi. Naona hapa kuna amani ya akili kidogo.
Amani na makelele haya.
Sasa mziki tu kitu cha kawaida hicho.
Mziki ni grocery hiyo.
Wewe. Yaani unapomisi, yaani unamisi sehemu yenye mauzauza, sehemu ya ajabu. Ulali kwa amani kila siku usiku unaota ndoto za ajabu unapamisi.
Mimi nachojiuliza unajua kitu kimoja. Mbona tangu tumefika hapa hajatokea mauzauza? Tukiwa kule atufuata sisi. Hapa tumekuja hayatufuata. Wewe unasemaje hajaisha?
Utajua ya kule na ya hapa. Mimi naona hapa ndo kuna amani, kama hapa sijaona madude kama yale, naona hapa ndo pa kukaa. Na kama sio hapa basi nitaenda kwa Jose.
Habari yako?
Nzuri anti, karibu.
Haya, asante. Ili tangazo mganga anapatikana?
Yaani mganga shoga yangu hapatikani. Mganga anapatikana hapo mtaa nyuma. Mganga anajua baraka. Mganga anatoa nuksi. Mganga kama matatizo ya tumbo shoga yangu. Kama huzai shoga yangu haina tatizo. Na sikwambii kuhusu shemeji. Shemeji vipi iko safi?
Shemeji yako hana shida, hana matatizo yote mbele wala nyuma, yuko vizuri. Ila sasa nina shoga yangu. Unajua shoga yangu ana matatizo balaa. Tumezunguka, tumehangaika, lakini matatizo yake hayaishi. Yaani kuiona hili tangazo kwa kama bahati.
Yaani shoga yangu usijali, huyu mganga anamaliza kila kitu. Yaani usione sasa ninavyokuambia hizi karatasi zangu, anamaliza kwa zangu. Nikitoka hapo mimi narudi. Sasa wewe leo ukija unanikuta mie pale. Shoga yangu nitakapokupokea, nitakapo naongea ndugu yangu wa karibu. Basi mimi ndo mwenyeji wake shoga yangu.
Kuona wewe unahusika pale na mganga. Uko karibu naye.
Yaani ipo karibu ofisi moja.
Basi imekuwa kama bahati. Sasa shoga yangu, mimi ngoja nichukue namba ya simu. Yaani sisi kesho saa 9 tutafika pale.
Usijali shoga yangu, hata miezi karatasi ndio utanikuta. Haina shida.
Haya, hamna shida.
Karibu shoga yangu, karibu.
Haya, sawa.
Kuu, nimekuja hapa, matatizo yangu ya watoto wangu, naomba mnikunjulie. Nataka wapate kibarua, hawana kibarua. Ile ahadi niliyoahidi nitaitekeleza. Mambo yote yatanyooka, yatakaa vizuri. Ninachokiomba, kila watachokifanya wanangu kinyooke.
Jacqueline, relax. Take it easy. Kwa sababu hivi ni vitu vya kawaida sana kwenye maisha. Na sisi vijana tunapitia katika changamoto nyingi sana za maisha. Sawa?
Na hata mimi unaniona leo nilikuwa kijana tu kama vijana wengine. Sawa? Sio kwamba nimependa hii hali. Kwa hiyo nikuombe tu relax. Sawa? Kwa nini nipate shida? Huku kuna mafanikio. Unaona? Hii chip nimewekewa mimi kabla yako. Sawa? Na mimi nashukuru tu na nafurahi kuona tayari una chip. Umeshakuwa mwenzetu, uko katika system yetu. Na nilikubali maumivu, lakini maumivu haya sasa hivi naona mafanikio yako.
Wewe unamaanisha kwamba hii chipu niliyowekewa ndio chanzo cha haya yote yanaonekana hapa?
Mikataba mikataba jamaa. Unaweza ukaishi bila amani kisa mkataba. Unaweza ukaishi kama uko jela kisa mkataba. Wengine wanatoa mkataba kama wanakukomoa. Wengine
Yes, of course. Kwa sababu hakuna mafanikio yasiyokuwa na maumivu. No pain, no gain. Ndio maana nikakwambia relax. Maisha yetu sisi yanaongozwa na system, yako ndani ya system, kwa maana kuna watu wana control. Eh? Lakini sisi tumekubali kama vijana. Kwa hiyo mimi nikuondoe hofu tu. Haya ni maumivu madogo sana ambayo hata mimi nilikuwa nayo, lakini leo naona kawaida na What? Yes. Na sio mimi na wewe tu, tuko wengi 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 kabisa, na nafikiri kabisa kwamba utaenda utafahamu kabisa system nzima tuko wangapi na tunafanyeje, tunaishi. Kwa mimi nikuombe tu kwamba uchukue ni vitu vya kawaida tu. Ni maumivu ya muda mchache, lakini faida yake ni kubwa. Sawa. Kwa hiyo mimi nikusihi tu, relax, take it easy. Kwa hiyo usio na wasiwasi bana, haya ni maisha tu ya kawaida ambayo yapo na yataendelea kuwepo tu, sawa. Na vile vile tu nikwambie, hata gari ambayo sisi tulikuwa tunatumia toka mwanzo kwenye mambo yetu haya, kuanzia leo itakuwa gari yako wewe, ndio utakuwa unaitumia, sawa. Na sio gari tu, vitakuja vitu vingine vizuri tu, sawa. Kwa hiyo kuwa na amani, tufanye kazi mama.
Ndugu yangu, yaani kazi niliyofanya leo si mchezo.
Unajua.
Nimetembea mtaa mzima nimebandika mabango.
Mm?
Kila mtu akisonga kutoka hapa naambia liwale. Yaani jinsi nilivyokupamba, watu ninakutana nao ni jinsi nilivyokupamba.
Mm. Na ndo maana nimekukubali. Kwa sababu wewe kwenye kazi ukiambiwa ukatumwa kazi, unafanya kazi kweli kweli.
Sema naye kasoro yako moja tu, ukipata hela basi. Unaweza kupata 100,000 naambia mpata 30,000.
Na wewe bana usianze tena bana bana.
Ah, juzi si ndio umefanya hivyo kwa yule kaka?
Ah. Mambo ya juzi imeisha, tutengeneze deal la sasa hivi.
Sasa kwa taarifa yako leo maanake kuna watu wanakuja.
Mm.
Kama sio saa 10 hii saa 9.
Ah?
Hai. Na kwamba wanakuja hapa sasa, akija hapa akitoa ile hela, ukiletea mambo yako ya juzi hapa.
Mm. Mm.
Naenda kubandua mabango yote afu naenda kuandika na kutaka mimi.
Ah, leo usifanye hivyo bwana. Leo usifanye hivyo. Hata usijali rafiki yangu. Ngoja waje.
Watakuja.
Eh?
Watakuja mida hii ninapokuambia.
Basi waje, ngoja waje.
Wenyewe.
Hao.
Wenyewe.
Karibuni piteni.
Asante.
Karibuni.
Asante.
Karibuni mpite.
Asante.
Karibuni.
Karibuni.
Asante.
Manake afadhali mkuja sasa. Hata kunyanyuka tunyanyuka sasa hivi watu wametoka mjakutana nao hapo nje.
Ah, yule mkaka na yule dada eh.
Ehe.
Tumepishana nao hapo.
Basi wametuacha hapa. Afu mna bahati siku ya leo mnakuja.
Eh. Mm.
Manake wewe ndo anaifanya kazi.
Eh.
Karibuni sana.
Aya, asante.
Sasa ngoja nianze kazi.
Ndio mzee sasa watakuja naye.
Takana rafiki yangu akafanikiwa.
Anaweza akafanikiwa. Na atafanikiwa sio anaweza.
Ndio yule ambaye nilikwambia nitakuja. Ndio yule ambaye nilikwambia nitakuja naye.
Yule saa zile kunambia, kumbe ndo huyo.
Ndio huyo nilokuambia.
Karibuni hapa mtafanikiwa ndugu zangu.
Atasaidia.
Moto wenyewe upo kweli?
Moto mbona sasa hivi tu wale walitoka nilikuwa nimeshauweka. Au upo umetosha tayari. Tayari.
Tayari eh?
Taratibu, msije kwa ukali utaogopa. Sio kama tunawasumbua. Maana sasa hivi umeondoka, sasa tunakuteni tena ndio kazi yenyewe leo.
Ngulugulu kumbwani kwako, ngulugulu kumbwani kwako, ngulugulu kumbwani kwako, ngulugulu kumbwani kwako, ngulugulu kumbwani kwako.
Uno kumbwani kwako uno, kumbwani kwako uno, kumbwani kwako uno, kumbwani kwako uno. Taratibu, taratibu, mje taratibu. Taratibu.
Karibuni sana.
Asante.
Msije kwa hasira. Hawa watu huko tena mambo hayajui ndio mpaka watakuwa na kuogopa. Mje taratibu. Anakuambia kaa hapa.
Mganga, sisi tumekuja. Tumeona matangazo yako, mabango ambayo umeyaweka.
Ndio.
Alafu pia na watu ambao walifika hapa wametuelezea kwamba kuna fundi mganga mzuri kutoka mkoani ana uwezo wa kutusaidia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nimemleta rafiki yangu ana matatizo, tunaomba umsaidie.
Sawa, amefika na matatizo yake yote atakwisha.
Ndio.
Naomba mkono,
Mpe mkono wa kushoto.
nipe mkono. Kweli naona una matatizo makubwa sana.
Anakuambia naona una matatizo makubwa sana. Anakuambia una matatizo makubwa sana.
Upala kazi sio?
Anakuambia unataka kazi.
Hapa kazi upate te.
Anakuambia kazi hapa utapata.
Kala usiwe na wasiwasi, sawa?
Anakuambia usiwe na wasiwasi wowote.
Oya, nikupe dawa. Ngoja nikutafutie dawa.
Ndio anaomba umsaidie mambo yake yaende vizuri. Kama unavyoona kazunguka kule kutafuta kazi na akasoma, lakini kazi kupatikana hazipatikani.
Haina shida. Sawa sawa.
Tusaidie tu mganga, tusaidie.
Si nileta kwa hapo.
Mba, twanga ya.
Sasa mtu kasoma na elimu zake anazo midigrii sio minini yote hiyo anakosa kazi.
Kila anapoenda anaambiwa kazi hamna. Wenzao wakienda wanapata.
Binadamu. Ah, hey. Yaani si binadamu vizuri tukitembea, lakini sisi ni wabaya.
Inatosha.
Natosha.
Inatosha.
Manake mtu kusoma anasema sijasoma. Kumbe hata nisoma naye kazi anatafuta. Jamani.
Hayo na dawa eh. Hii dawa inaitwa ya kusafisha nyota, sawa eh? Hii unakoga kutwa mara tatu. Ishike.
Pokea usiogope.
Unaona eh? Hii unakoga kutwa mara tatu. Sawa eh?
Yaani unaitia kwenye ndoo ya maji, ndoo inakuwa imejaa maji. Unaoga asubuhi, mchana, jioni.
Hapa nakupenda dawa nyingine. Hii inakupaka hapa hapa. Sawa eh? Kibuse. Kibuse usiogope. Safi. Sasa unaona eh? Hapa uko safi. Ukitoka hapa kazi unapata. Umeona eh? Ila kwa kazi yangu nakufanyia kwa 200,000. Weka hela kwenye kibuyu hicho. Sawa?
Sasa mganga, tunaomba utusaidie.
Ndio.
Sisi tumekuja na 100,000 tu, 200,000 hatuna. Kwa hiyo tunaomba utusaidie.
Bana matatizo makubwa sana. Na hii kazi niliyompa dawa nimempa ya kweli kabisa.
Kweli wana matatizo, ndio hivyo, nao naomba wasaidie.
Tunaomba utusaidie, si unajua
Ni dawa.
Wakija tena tamalizia.
tena hana kazi.
Sawa. Sasa haina shida.
Tayari pia kuna nguo huku, nguo ziko nyingi za kutosha, suruali, design yako kabisa zipo.
Madam, usiache. Basi nichukue. Sawa. Jeans pia zipo, suruali. Karibu sana. Pia pale kuna vitops. Size yako medium. Suruali pia. Nguo pia usiache.
Nguo nachukua, alafu hii nzuri sana.
Ambayo jinsi size yako ipo pia. Size yako unaona?
Hizi zinaendana sana, lazima nichukue.
Lazima uchukue, hata tutakupeleka hata fitting pia utaenda kujaribu.
Alafu hizi kwa napenda sana, naweza kupata size yako.
Ya, utapata jumpsuit hii size. Naona hii itakufaa vizuri. Mbele iko wow, iko wazi kabisa yani.
Hiyo si inaweza kanitosha. Basi nachukua hii alafu na hii hapa.
Itakutosha. Ah, okay sawa. Hiyo ukitoka kuoga pale madam ndio umetoka kuoga yani. Unajifunga uko na mister.
Sorry kaka. Kaka, nguo nzuri sana, hii itakupendeza.
Wewe vipi?
Kaka samahani. Nguo nzuri sana kakaangu. We kaka.
Vipi?
Samahani. Naweza kupata contact yako na maongezi na wewe.
Hunijui, sikujui. Nini?
Kaka, shida namba yako, tukakae sehemu tuzungumze, si ni binadamu.
Okay, chukua. Unasema?
Sina simu.
Sasa kupaje? Simu.
Nipe simu yako afu mimi nakuandikia namba zangu.
Shida gani? Eh?